إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله تبارك وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya suratu Ali Imran anasema akionyesha ubora wa wanawazuoni akisema shahidallahu annahu la ilaha illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala ameshahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bali jambo hilo wal malaika, na malaika vile vile wakashuhudia kwamba kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa ulul ilmi vile vile na wanawazuoni wakashuhudia jambo hilo ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, qaiman bil qist. Bali jambo hilo la tauhid wanawazuoni wakalisimamia kwa uadilifu, wakawafundisha watu tauhidi kisawasawa. La ilaha illahu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, al-Azizul Hakim, Allah ambaye ni mshindi na ambaye anafanya mambo yake kwa hikma. Katika hii aya ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akalinganisha shahada yake na shahada ya malaika na shahada ya wanawazuoni kuonyesha umuhimu na ubora wa ulama wa Kiislamu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja ubora wa wanawazuoni akasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala amewainua wale ambao wameamini miongoni mwenu na wale ambao wamepewa elimu daraja kwa daraja. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawainua wanawazuoni daraja iliyokuwa kubwa ambaye hakuna mwingine katika wanadamu ana daraja kama hiyo. Ibadallah, bali Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwamba yule ambaye amesoma na yule ambaye hajasoma hawawezi wakawa sawa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, waambie Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivyo wanaweza kuwa sawa wale ambao wamesoma na wale ambao hawakusoma? Bila shaka hawawezi kuwa sawa. Yule ambaye amekwenda na kutafuta elimu akasoma akaelimika na yule ambaye amezembea kutafuta elimu, watu wawili hawa hawawezi wakawa sawa. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wenye kukumbuka jambo hilo ni wale watu wenye akili, ya kwamba yule msomi na yule ambaye si msomi hawawezi wakawa sawa katika daraja. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja ubora wa wanazuoni akasema, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wanawazuoni wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kiusawasawa.
Wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa ni wale ambao wamebeba elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja ubora wa wanazuoni na kuonyesha kuwa ambao wanaifahamu Qur'ani zaidi ni wanawazuoni ambao wamesoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas, na hiyo ni mifano ndani ya Qur'an ambayo tunapigia watu, wama yaqiluha illa al-alimun, hakuna ambao wanaelewa mifano hiyo isipokuwa wanawazuoni. Mifano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipiga ndani ya Qur'an, hakuna ambao wanaelewa mifano hiyo isipokuwa ni wanawazuoni waliosoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja ubora wa maulama, akasema wayara alladhina utul ilma alladhi unzila ilaik min rabbika huwa alhaq, na wale ambao wamepewa elimu ambao ni wanawazuoni, wao ndio wanaona kuwa yale ambayo umeteremshiwa Muhammad ni haki kutoka kwa Mola wako. Kwa wanaotambua kuwa Qur'ani ni haki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wanawazuoni waliopewa elimu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kabisa ya kuwa wanaifahamu Qur'ani ni wanawazuoni, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal huwa ayatun bayinat, bali Qur'an aya zake ziko wazi, aya zake zimebainika kwa kina nani? Fi suduri alladhina utul ilma, katika vifua vya wale ambao wamepewa elimu ambao ni wanawazuoni. Kwa hakuna watu ambao wanaifahamu Qur'ani kisawasawa isipokuwa ni ulama. Hakuna watu ambao wanaifahamu Qur'ani isipokuwa wanawazuoni ambao wameisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abu Huraira ambayo kaipokea Imamu Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa fadlul alimi ala al-abidi, na ubora wa mwanawazuoni kuliko mtu ambaye anafanya ibada pasina ya elimu, kafadli al-qamar lailatal badr ala sa'iril kawakib, ni mfano wa ubora wa mwezi wa usiku wa Badri, mwezi wa tarehe 15 wakati unakuwa umeangaza, kwa mwana wazuoni ni mfano wa ule mwezi kuliko nini zingine sayari zote ambazo unazozijua. Kisha Mtume sallallahu akasema, innal ulama warathatul anbiya, hakika wanawazuoni ndo warithi wa mitume, maulama ndo warithi wa mitume. Kisha akasema Mtume sallama, innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, mitume wa Allah hawakurithisha dirham wala dinar, mitume wa Allah hawakurithisha pesa, bali mtume anasema innama warathu ilma, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamerithisha elimu. Kisha akasema faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, yeyote ambaye atachukua katika ile elimu ambayo mtume amerithisha, basi atakuwa amechukua fungo likubwa. Sikilizeni maneno ya Mtume sallam, yeyote ambaye atachukua katika ile elimu ambayo mtume amerithisha, bila shaka atakuwa amechukua fungo lilokuwa likubwa. Ibadallah, na aya na hadith ambazo zimekuja na kuonesha ubora wa wanazuoni ni nyingi sana, hatuwezi tukataja kwenye hutuba moja. Lakini masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, hapa kwetu Burundi palipoingia fitna ya mambo ya uongozi, watu wakafikia mpaka kuvulia adabu wale ambao wamesoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna baadhi ya makundi ya mashehe, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze wao na sisi. Leo wanakuwa wanazungumza maneno machafu ya kuwadhalilisha wale ambao wamekisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasikia shekhe anasimama msikitini, kwa sababu ya mambo yao ya uongozi, maslahi yao, wanaleta mpaka kuvuliana heshima mashehe kwa mashehe mbele ya maamuma. Mtu anasimama anakwambia eti wa shekhe wa zamani au ushekhe wa zamani sio kama ushekhe wa sasa. Leo tunataka mashehe ambao wamesoma kizungu, ama mashehe ambao wamesoma soma dini tu peke yake wakazamilia katika dini, kwa sasa watakikani kwa kwenye kumibu. Ya subhanallah, hivi ni nani ambaye anaweza kuwa mufti wa Waislamu hali ya kuwa hajasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Mtu anakwambia eti yule aliyesoma sayansi ya kizungu na yeye vile vile tumwachie tafsiri Qur'an. Subhanallah, Qur'an haujasoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utafsiri Qur'an? Mwingine akafikia mpaka kusema eti yule ambaye hajasoma kizungu hawezi akafasiri Qur'an, kana kwamba maswahaba wote waliotafsiri Qur'an hawajasoma hicho kizungu, bimaana wenyewe walitafsiri Qur'ani makosa. Ibn Kathir, Imam Tabari, Qurtubi na wengine katika maimamu waliozamilia katika elimu ya dini wakatafsiri Qur'ani, leo mnasema kuwa yule ambaye hajasoma kizungu hawezi akatafsiri Qur'ani. Kisha mmoja wao anakaa anazungumza, wallahi na yazungumza haya nimekuwa mwenyewe ndani ya msikiti. Anakaa anasema eti tumechunguza kuwa COMIBU miaka yote ilikuwa inaongozwa na watu wajinga ambao walikuwa hawana hata masomo matatu ya kizungu. Bimaana mashekhe waliotulea wakatufundisha akida hapa kwetu Burundi, bid'a zikawa ndogo katika nchi yetu ya Burundi. Leo unawadhalilisha na kusema eti walikuwa wana lolote kwa sababu hawana masomo ya kizungu. Anasema sahabiyun jalil Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, walladhi la ilaha ghair, namwapa yule ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma nazalat aya min kitabillah illa wa ana a'lamu fima nazalat wa aina nazalat. Namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna aya yoyote iliyoteremka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa nimekuwa najua sababu ya aya ile kushuka na nimekuwa najua aya ile imeshukia wapi. Sahaba amesoma hicho kizungu ambacho unasema kuwa mtu kama hajasoma kizungu hawezi akatafsiri Qur'an. Bali katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anasema kana fi baiti Maimuna, siku moja Mtume sallama alikuwa kwenye nyumba ya mama yetu Maimuna, fawada'tu lahu wudhu'a, nikamwekea maji ya kutawadha Mtume wa Allah. Qal, Mtume sallama alipotoka mama yetu Maimuna akamwambia, ya Rasulullah, wada'a laka Abdullah ibn Abbas, aliyekuwekea maji hayo ni Abdullah ibn Abbas. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma faqihhu fi din wa 'allimhu at-ta'wil. Ewe Allah, mpe fahamu Ibn Abbas katika dini na mpe elimu ya kutafsiri Qur'an. Mtume wa Allah atamwambia mpe fahamu katika mambo mengine. Hii ni dua ya mtume wa Allah, anamwambia mpe fahamu Ibn Abbas katika dini yake na umjalie awe katika wafasiri wakubwa wa Qur'an. Na ndio maana Ibn Abbas akaitwa habrul umma, ay alimuha wa turjumanul Qur'an, mfasiri katika wafasiri wakubwa wa Qur'an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Lakini mtume wa Allah alimwombea Allah ampe fahamu katika dini. Wewe unakuja unatuambia eti mashehe ambao kusoma dini au kusoma kizungu amesoma dini tu hawafai. Kisha unaokata nguvu vijana waliosoma kizungu. Mtu anaambiwa maneno hayo anakuwa mzembe wa kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, soma kizungu utakavyo, tunakuhitajia katika Uislamu na elimu yako hiyo tutakuhitajia, lakini katika masala ya dini hauwezi ukaingia. Uwe mwalimu wa chuo kikuu cha kizungu, ukija msikitini lazima ukae chini ufunzwe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena uanzishwe mwanzo kabisa uweze kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waislamu, yote haya yanayopita katika nchi yetu ya Burundi, yote hayo mashehe kutupiana maneno, kudhalilishana kwenye mimbar, ni kwa sababu tu ya uongozi. Na ni kwa nini jambo hili lipo? Na bila shaka ili jambo ni udhalili. Hawa wa huku wakitupia maneno wa huku, wa huku wakatumia maneno wa huku, jambo hili ni udhalili. Na aya ameyazungumza Mtume swalla sallama. Kwa nini leo kunaonekana udhalili kwa Waislamu? Ni kwa ajili ya jambo hili. Anasema Ziyad ibn Qusayb al-Adawi rahimahullah, kuntu ma'a Abi Bakrata, sahaba anaitwa Abu Bakrata, hapana Abu Bakar, Abu Bakrata. Huyu bwana anasema nilikuwa pamoja na sahaba huyo tahta mimbari Abi Amir, chini ya mimbar ya Abu Amir. Huyu Abu Amir zama hizo alikuwa ni kiongozi wa Waislamu. Wa huwa yaktubu, alikuwa anataka kuanza kutoa khutba huyu kiongozi wa Waislamu. Wa alaihi thiyabun riqaq, lakini ameingia msikitini amevaa nguo ya kumbana inaonyesha mwili wake. Faqala Abu Bilal, bwana mmoja ambaye anaitwa Abu Bilali alikuwa katika makhawarij, amekaa pembeni ya sahaba Abu Bakra. Huyu bwana akazungumza maneno haya akasema, unzuru ila amirina, mtizameni kiongozi wetu, yalbasu thiyaba alfusaq, anavaa mavazi ya watu waovu. Akamzungumza kiongozi hivyo mbele za watu. Sahaba yule aliyekuwa mbele yake akamwambia uskut, kaa kimya. Sikilizeni mafunzo ya maswahaba. Yule sahaba akamwambia, alipomsikia mtu anamzungumza kiongozi akiwa mbele yake, akamwambia uskut, kaa kimya. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah akisema, man ahana sultana Allah fil ardi, yeyote mwenye kumdhalilisha kiongozi hapa duniani, ahanahu Allah, lazima Allah subhanahu wa ta'ala amdhalilishe. Kila mwenye kumdhalilisha kiongozi hapa duniani lazima Allah subhanahu wa ta'ala amdhalilishe. Udhalili huyu umetoka wapi? Mpaka mashekhe watupiane maneno, wengine wafungwe waachwe. Udhalili huu umetoka wapi? Ni kwa sababu mmemdhalilisha kiongozi aliyekutwa. Kiongozi aliyekutwa na mabaya aliyoyafanya. Dini inatuhusia watu wamnasihi kiongozi kwa siri, sio wazi. Lakini kiongozi aliyekutwa amedhalilishwa vipi? Mkamtuhumu kuwa kaiba parsela ya Waislamu. Jambo hili kuliko kwenda kumnasihi, mkatangaza kwenye mitandao mpaka ulimwengu mzima na makafiri wote wakafahamu ya kwamba kiongozi wa Waislamu ni mwizi. Kwa ule udhalili ambao mmemdhalilisha kiongozi ndio udhalili ambao mnaupata mpaka leo. Mtume wa Allah, wama yantiqu anil hawa, mtume azungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyuha, mtume anazungumza wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mmedhani mmemdhalilisha kiongozi wenu mbele ya makafiri na kumtangaza kiongozi wenu kuwa ni mwizi kwenye mitandao ma WhatsApp na sijui YouTube na mengine, mkadhani Allah subhanahu wa ta'ala atawadhalilisha? Lazima mpate udhalili wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kiongozi huyo kutoka, wakaleta uchaguzi, wakafanya mambo yao waliyofanya huko, watajua wenyewe na maslahi yao huko. Baadaye wakasema kuwa uchaguzi utarudiliwa tena. Wakamchagua kiongozi ambaye atakaongoza huyu muda mfupi ili watu wajiandalie uchaguzi. Je, swali linakuja, huyu kiongozi ambaye kawekwa kwa muda, dini haituruhusu si kumfuata? Sikilizeni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi ambaye tayari kishawekwa kama kiongozi, hata kama atakuwa amewekwa kwa batili, ni lazima tumfuate kiongozi kama huyu. An Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala, Anas anasema nahana kubarauna min ashabi Muhammadin sallallahu qalu, wametukataza wakubwa zetu miongoni mwa maswahaba wa mtume wakisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alisema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, la tasubbu umaraakum, msiwatukani viongozi wenu. Usijaribu kumtukana kiongozi wako. Haya ni maneno ya mtume, si yangu wala ya shekhe fulani wala ya mwalimu fulani. Haya ni maneno ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, la tasubbu umaraakum, msiwatukani viongozi wenu, sawa wao watakavyokuwa, usiwatukani viongozi. Wala taghushuhum, wala msiwafanyie ghishi, wala tubghiduhum, wala msiwachukie viongozi wenu. Wattaqullaha wasbiru, bali cha kufanya ni nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na subra. Fa innal amra qarib, mkifanya hivyo basi nusra ya Allah itakuja karibu. Unapotaka nusra ya Allah ije, sio wewe kumtukana kiongozi. Walipotoa hapa matangazo ya sala ya Eid, watu wakaanza kumtukana kiongozi wa mpito, na mashehe ambao kwa pamoja naye wakatukanwa na vijana ambao hawana meno ndani ya kinywa, hawajeneza meno yote ndani ya kinywa, Wanaoandika kiongozi wanamtukana vibaya kiongozi wao, wanatukana vibaya mashehe wao. Mtume sallama akatukataza watu kuwatukana viongozi wao. Wa an Zarbaqani qal kuntu inda Abi Wa'il ay Shaqiq ibn Salama. Huyu bwana anasema siku moja nilikuwa kwa Shaqiq ibn Salama, faja'altu asubbu al-Hajjaj, nikaanza kumtukana Hajjaj. Nani asiyemjua Hajjaj miongoni mwetu? Hajjaj alichukua utawala kwa nguvu. Moja, Hajjaj amewaua baadhi ya masahaba akiwemo Abdullah, akiwemo Zubair ibn al-Awam. Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair kauawa na Hajjaj, sahaba wa Mtume kauawa na Hajjaj. Lakini bwana mmoja kama watu wa jaziba wa leo alikaa siku moja mbele ya mwanazuoni akaanza kumtukana nani? Hajjaj. Kama leo watu wanakaa wanaanza kumtukana kiongozi wao, sijui kiongozi yule alifanya dhulma, wakaanza kumtukana. Huyu bwana vile vile akaanza kumtukana Hajjaj. Sikilizeni maneno ya wema waliotangulia, alimwambia nini mtu huyu? Sio kumtukana tu, wa adhkur masawihi, anasema na nikaanza kutaja mabaya ya Hajjaj, nikaanza kuyataja, yule ni mtu kadha wa kadha, yule kiongozi kadha wa kadha, kama walivyoanza kumtuhumu kiongozi wao leo mpito, eti sijui labda swali mengine, maneno mengi, watu wakinge ulimi zao, ndimi zao, wasije wakapeleka madhambi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoanza kumtukana na kutaja mabaya yake, qala, yule mwanawazuoni katika wema waliotangulia akamwambia, la tasubbah, usimtukani, acha kumtukana. Wama yudrika la'allahu qal, kipi kitakujulisha huenda siku moja Hajjaji amesema Allahumma ghufirli faghfara la, ewe Allah nisamee, akamsamee. Wewe unamtukana. Bali Sheikh Salih Al-Fauzan hafidhahullah akaulizwa akasema, ma ra'yu fadilatikum fi ba'd ash-shabab alladhina yatakallamuna fi majalisihim an ulati al-umur bisabbi, unasemaje ewe shekhe kuhusu vijana ambao wanakaa kwenye vikao vyao wanaanza kuwazungumza viongozi kwa kuwatukana? Sikiliza majibu ya shekhe hafidhahullah ta'ala, akasema hadha alkalamu ma'rufun annahu batil, maneno haya inatambulika ya kwamba ni batil. Kukaa kwenye vikao mnaanza kuwataja viongozi na kuwadhalilisha na kuwatukana, mambo hayo au maneno hayo ni ya batil. Wa haula, na hao vijana wenye kufanya mambo kama hayo, imma annahum yaksiduna sharra, ima vijana hao wanakusudia shari, wa imma annahum taatharu bighairihim min ashabi ad-da'awat al-mudallila, au vijana hao huenda wameathirika na da'wa za wale walinganizi wapotovu ambao wanalingania watu kwenda kwenye maandamano. Kisha Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala akasema fahadhihi laysat tariqatu salafi ahli sunnah wal jamaa, hiyo la kuwatukana viongozi na kuwadhalilisha si miongoni mwa njia ya wema waliotangulia ambao ni ahli sunnah wal jamaa, si katika njia zao. Watu wafunge midomo yao kwa viongozi wao, watu waheshimu viongozi wao, hata kama watakuwa wamechukua uongozi kwa nguvu, lazima umtii kiongozi. Wa an Adi ibn Hatim radiyallahu anhu qal, anasema qulna ya Rasul Allah, tulisema ewe mtume wa Allah, nas'aluka an ta'at la nas'aluka an ta'ati taqi, hatukuulizi kunako kumtii kiongozi mcha Mungu. Sikilizeni masahaba, anasema yeye mtume wa Allah, sisi hatukuulizi kunako kumtii kiongozi ambaye ni mwema, kwa sababu tunajua kwa kiongozi mwema lazima tumtii. Walakin man fa'ala wa fa'ala wa dhakara sharra, wakamuuliza lakini kiongozi mwenye mambo haya na haya, wakataja shari nyingi, kiongozi kama huyu tufanye nini? Sikilizeni majibu ya mtume wa Allah. Aliwaambia ikiwa ni kiongozi mbaya fanyeni maandamano, kama ni kiongozi mbaya fanyeni hivi na hivi. Mtume alisema hivyo. Faqala Rasulullah sallama, mtume alituambia masahaba, kiongozi huyu akikuwa ni muovu, kiongozi mbaya ambao humpendi, ittaqullaha, jambo la kwanza mumche Allah subhanahu wa ta'ala, wasma'u wa ati'u, na mumsikilize kiongozi na mtii.
Haya ndo majibu ya mtume wa Allah. Kiongozi akiwa mbaya, kiongozi yuko na shari, cha kufanya ni nini? Ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumsikiliza kiongozi na kumtii. وعن محمد ابن المنكدر رحمه الله قال بلغ ابن عمر أن يزيد بن معاوية بويع له. Sahaba, sikilizeni maneno ya masahaba. Abdullah ibn Umar siku moja akapata habari, Ibn Umar akapata habari ya kwamba Yazidi katawazwa kwa pekapewa utawala, na sote tunamjua kwa Yazidi alikuwa muovu, tunajua hilo. Sahaba huyu alipopata habari kwa Yazidi kapata utawala, amesemaje? Aliwaambia watu msikubali, fanyeni maandamano mtoe. Aliwaambia hivyo? Hajawaambia hivyo. Sikilizeni maneno ya sahaba, amesema in kana khaira radina, kama Yazidi kuwa kiongozi ni kheri basi tumeridhia. Wa in kana sharra, na kama Yazidi kuwa kiongozi ni shari kwetu, sabarna, tutasubiri. Haya ndio mafunzo ya masahaba. Kama kiongozi huyo ni mwema kwetu tutaridhia, na kama ni mwovu kwetu tutasubiri. Haya ni mafunzo aliyokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Walikuwa wagumui watu kwa sababu ya viongozi waliokuwa waovu. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze kunako Uislamu wa sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, فعن الزبير ابن عدي قال أتينا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه فشكونا إليه ما يلقون من الحجاج. Baada Hajjaji kuendeleza uovu wake, akaendelea uuaji wake, wakati huo ni kiongozi Hajjaj, tabi'una wakamfuata sahaba Anas ibn Malik, wakamshtakia namna gani Hajjaj anavyowatawala, anawadhulumu, anawanyanyasa usiku na mchana. Sikilizeni majibu ya sahaba Anas. Aliwajibu vipi? Aliwaambia nendeni kule mumwongoze sasa hivi, mtupe huko, mteke kiongozi mwingine. Sikilizeni majibu ya sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, akasema isbiru, kuweni na subra, fa innahu la yati alaykum zamanun illa walladhi ba'dahu sharru minhu, hakika hazitokuja zama isipokuwa zile za baada yake zitakuwa ni mbaya kuliko zile ambazo zimetangulia. Hatta talqau rabbakum, mpaka pale ambapo mtakutana na Mola wenu. Sami'tuhu min nabiyyikum sallama, maneno haya ambayo nawaambieni nyinyi nimeyasikia kwa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo kawahusia masahaba, mnapoona viongozi waovu msitoki nje ya toa yao, msiwapindui, sijui msiwafanyie mambo ya kuwafanyia, msiwatukani, bali kuweni na subra mpaka pale ambapo mtakutana na Mola wako. Ibadallah, qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah anasema lamma mata Muawiya sanata 60 lilhijra, kipindi Muawiya alipokuwa mfalme kisha baadaye akafariki mwaka wa 60 Hijria, bui'a li Yazid, akapewa utawala Yazid ambaye ni mtoto wake. Na Yazid huyo alikuwa muovu mpaka baadhi ya wanamtumu kuwa alikuwa anakunywa na pombe. Alipopewa utawala, baya Ibn Umar wa Ibn Abbas, maswahaba wawili Ibn Umar na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma walikuwa bado wako hai, wakaenda wakampa mkono wa bai'a, wakakubali utawala wake na uovu waliokuwa nao. Sisi leo tuna ubora gani kushinda maswahaba? Watu mnakaa mnamtukana kiongozi usiku na mchana ambaye ataongoza mwaka mmoja, waachie vyeo vyenu. Mnakaa mnamtukana kiongozi usiku na mchana. Nyinyi ni wabora kuliko maswahaba wa Mtume sallam, maswahaba ambao wamevumilia kwa viongozi wao. Sisi ni wakina nani mbele ya maswahaba? Watu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tusiingize motoni kwa sababu ya ulimi wetu. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Shatibi rahimahullah, Shatibi rahimahullah anasema anna Yahya ibn Yahya qila la, Huyu mwanawazuoni ambaye ni Yahya ibn Yahya aliulizwa siku moja akasema, albay'atu makruha, je, hivi kumpa mtu kukubali utawala wake ni jambo la kuchukiza? Qal la, akasema hapana, kukubali utawala wa mtu. Tayeb. Kukubali utawala wa mtu sio jambo la kuchukiza, bali ni jambo lizuri. Kisha akasema, akaulizwa tena, fa in kanu a'immata jawr, vipi ikiwa ni viongozi waovu madhalim tufanye nini? Sikilizeni. Vipi ikiwa ni viongozi madhalimu waovu tufanye nini? Sikia jibu aliwapa. Hakutaka kwenda huku na huku kama mashehe wajanja wa leo. Sikilizeni jibu ambalo kawapa hawa watu. Akawaambia, qad baya Ibn Umar li'Abd al-Malik ibn Marwan wa bisayfi akhadha al-mulka. Ibn Umar ambaye ni sahaba alikubali utawala wa Abdul Malik ibn Marwan, aliyakuwa Abdul Malik ibn Marwan amechukua utawala kwa upanga. Akaenda akamchukua kiongozi alikuwa pale, akampiga upanga, akamuondoa, akachukua utawala, lakini maswahaba wakaenda wakakubali utawala wake. Bali Ibn Umar akaandika, nimekubali utawala wako mimi na familia yangu, akatuma barua. Waqala, kisha Yahya ibn Yahya akasema, albay'atu, kukubali utawala wa kiongozi ambaye yupo kwa sasa, khairun min alfurqa, ni bora kuliko migawanyiko ya Waislamu. Kukubali utawala wa kiongozi ambaye yupo ni bora kuliko migawanyiko ya Waislamu. Na ndio maana masahaba mpaka waliswali nyuma ya viongozi walevi, yapo ya maneno, na akawasalisha alfajiri rakaa 4, lakini masahaba Ibn Mas'ud yuko nyuma yake, hata siku moja akwambia watu huyu kiongozi tumtoe. Kwa sababu gani? Anaogopa Waislamu wasijigawe makundi mawili. Kwa kukubali utawala wa kiongozi aliyekuwepo ni bora kuliko Waislamu kugawanyika kuwa makundi mawili, huyu amuongeleshi mwenzake, huyu amuongeleshi mwenzake. Kwa ni bora watu wakubali utawala ambao hupo ili baadaye wabadilishe utawala wao. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu yangu Muislamu, nakupa wasia aliyotupa Imamu al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, anasema fasbir nafsak ala sunna, isubirishe nafsi yako kunako sunna, kuwa na subra kunako sunna. Waqif haithu waqafa alqaum, na usimame pale ambapo maswahaba wamesimama, pale pale simama pale. Waqul fi ma qalu, na uzungumze yale ambayo maswahaba wamezungumza basi. Wakufa amma kafu anhu, na unyamanzie yale ambayo maswahaba wamenyamanzia. Wasluk sabila salafika salih, na ufuate njia ya wema waliokutangulia ambao ni maswahaba na tabiuna na wengine. Ukifanya hivyo, fa innahu yasauka ma wasi'ahum, litakuwezekania wewe lile ambalo limewezekania wao. Leo mtu anapokuja na kwambia huyu kiongozi yupo tumfanye nini, mpe jibu la maswahaba, kwani na subra mpaka pale ambapo mtakutana na Mola wenu. Basi mkifanya hivyo, yale ambayo maswahaba wameishi kwayo na nyinyi vile vile mtaishi kwayo. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze kunako Uislamu na Sunna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.